Tumesema bibi ya mtu, tumesema bibi ya mtu ni bibi ya mtu. Wewe ni bibi ya mwenyewe, kama wewe ni bibi ya mwenyewe, unajua mimi ni bibi ya mwenyewe. Sio kuchekechekea kila mwanaume. Kila mwanaume kutana naye unampatia mkono. Kwanza ni ilifikia wapi bibi ya mtu ikawa anasalimia kutana na mwanaume anampatia mkono, anasalimiana mkono kwa mkono? Huwezi kusalimiana mdomo, huwezi kumwambia ni salama na mdomo. Lazima umpe mkono umsalimie. Bibi ya mtu kaa kama bibi ya mtu. Hii maneno iko na shida. Ukiwa bibi ya mtu ni bibi ya mtu. Sio kila mwanaume unamwonyesha unacheka kila mtu, unachekea kila mtu. Unaona kama hiyo nimekuambia usio kuchekea kila mtu na kuvaa mvae vizuri. Manake hii inaleta shida. Juzi juzi nimeona tu jamaa akishika mwenzake mashati barabarani, anamuuliza, "Mbona unaangalia bibi yangu matako hivi?" Kama ameyafunga hivyo venye matako imewekwa packaging, hiyo packaging ameweka matako bibi yako, unatembea naye nitakosa kuangalia, hata kama ni wewe, hata kama ni mimi, hata kama ni nani, hata kama ni mchungaji atayaangalia matako. Sasa wewe unachukua unashika mtu matai sababu ameangalia bibi yako matako, kwani ameashika? Kuangalia tu unashika bibi yako. Wewe bibi na wewe unafunga matako hivyo ba. Wewe hiyo package ni si sawa bana. Vaeni vizuri, vaeni kama Waislamu. Waislamu wanavaa vizuri. Hakuna Muislamu hata ukipita naye utamwangalia. Lakini nyinyi mnajifunga mpaka unashindwa sasa. Mimi nitakosa kuangalia kweli hata kama ni nani mwanaume mgani ambaye ataangalia, eh? Alafu unashika mwenzako matai sababu ameangalia bibi yako matako. Hii si sawa bwana. E, nani amemwambia avae hivyo? Mwambie bibi yako avae vizuri basi. Kama sivyo tutazidi kuyaangalia sisi wanaume. Na hiyo ndio kazi tuliumba tuyaangalia haya haya matako yakifungwa. Hivyo tutayaangalia.